Uchambuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati ulibaini masuala yafuatayo: 2.1.1. Malipo ya posho ya ration ya jumla ya shilingi milioni 888.5 kwa watumishi wasio askari katika fungu la 28 la polisi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika fungu 28 jeshi la polisi, taarifa za ukaguzi zimebainisha kuwa kulifanyika malipo ya jumla ya shilingi milioni 885.5 ambayo yalilipwa kama posho ya resheni kwa watumishi ambao sio askari, kinyume na taratibu za jeshi la polisi. Mheshimiwa Spika, majina ya watumishi hao wanne pamoja na watu walioshirikiana nao yote yapo kwenye taarifa kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya kamati katika suala hili ni kuwa pamoja na kugundulika kwa ubadhirifu huo mkubwa wa fedha za umma tangu mwaka 2016 hadi leo hii mwaka 2019, watuhumiwa bado hawajafikishwa mahakamani ili kujibu tuhuma zinazokabiliwa. Uchambuzi wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kifungu 2.1.2. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilifanya uchambuzi wa matokeo ya uhakiki wa tofauti ya shilingi trilioni 1.5 kati ya mapato yaliyokusanywa na serikali ya shilingi trilioni 25.3 na fedha zilizotolewa na hazina shilingi trilioni 23.7 kama ilivyoripotiwa tarehe 30 Juni 2017 katika sura ya 4 ya taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, uhakiki huu ulipitia upya fedha zilizoidhinishwa na kutolewa katika mfuko mkuu, yani Consolidated Fund, kwa mwaka wa fedha 2016/17 na 17/18. Aidha, uhakiki ulifanyika ili kuthibitisha endapo fedha zilizotolewa kutoka mfuko mkuu zilitoka kwa kuzingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano na Sheria ya Fedha ya mwaka 2004. Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo tarehe 24 Januari 2019 kamati ilifanya mahojiano ya kina na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ili kupata ufafanuzi wa kina ya uhakiki. Aidha, tarehe 25 Januari kamati ilifanya mahojiano na katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango, maafisa wa Wizara ya Fedha, TRA na BOT ili kupata ufafanuzi wa maelezo ya ziada kwa hoja zilizokuwa zimejitokeza katika taarifa ya uhakiki. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia hadithi za rejea za uhakiki uliofanyika pamoja na uchambuzi wa kamati na mahojiano na wadau muhimu, naomba kulifahamisha bunge lako tukufu matokeo ya uhakiki huo kama ifuatavyo. 21211. Sababu za tofauti ya shilingi trilioni 1.5 katika ripoti ya mwaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2016/17. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuchunguza sababu ya tofauti ya shilingi trilioni 1.5 inayotokana na kusanyo la shilingi trilioni 25.5 na fedha zilizotolewa na hazina kiasi cha shilingi trilioni 23.8, CAG alifanya uainisho kamili wa tofauti za takwimu hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, uongozi wa hazina uliwasilisha kwa CAG marekebisho ya takwimu za hesabu, yani accounting adjustments, ambazo baada ya ukokotozi na usuluhishi wa taarifa hesabu za mapato na matumizi ya serikali, yani full reconciliation, swala la tofauti ya shilingi trilioni 1.5 katika makusanyo na matumizi ya serikali kuwepo kwenye mfuko mkuu wa hesabu ya serikali, hazina ya serikali. Mheshimiwa Spika, kwa suala la fedha za ziada zilizotolewa zaidi ya makusanyo, jumla ya shilingi bilioni 290.13, yani over exchequer release, maelezo ya hazina yalifafanua kuwa fedha hizo za ziada zilikuwa ni fedha zilizotumwa moja kwa moja kwenye miradi zilizingatia sheria ya Benki Kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilibaini kuwa usuluhishi wa hesabu ulichelewa kufanyika katika masuala kama kutothibitishwa kwa kiasi cha fedha kilichopo benki, mapato ya fedha yaliyokusanywa mwaka wa fedha 2016/17 ambayo yalihamishwa baada ya Julai 2017, kuchelewa kurekebisha na kuhamisha hawala za serikali zilizoiva na kutofautiana kati ya taarifa zilizomo katika ripoti ya utekelezaji wa bajeti ya robo ya mwisho iliyotumika kuandaa ripoti ya ukaguzi wa mwaka ya CAG na rasimu ya mwisho ya ripoti ya utekelezaji wa bajeti.
Kuchunguza mambo yote yanayohusu utoaji wa fedha katika mfuko mkuu ili kubaini iwapo kuna mambo ambayo hayakukubaliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo hili CAG aliibua masuala kadhaa ambayo kamati iliyachambua kwa pamoja na majibu ya serikali. Hoja katika eneo hili zilikuwa kama ifuatavyo. Wakati wa uhakiki, mkaguzi alibaini ya kwamba uhamisho wa fedha nje ya fungu kwa kiasi cha shilingi bilioni 697.85 ulichelewa kufanyika kinyume na masharti ya kifungu 41 kifungu kidogo 1 cha sheria ya bajeti ya mwaka 2015. Kwa mujibu wa majibu ya hazina ni kuwa walikubaliana na mapungufu hayo na kwamba walitazingatia ushauri wa mkaguzi wa kufanya uhamisho wa fedha kwa wakati. Kulikuwa na hoja kuhusu mtawanyiko wa akaunti na ukosefu wa vielelezo vya bakaa za akaunti zinazounda mfuko mkuu wa serikali. Katika uhakiki wa CAG alibaini uwepo wa akaunti mbalimbali za mfuko mkuu ambazo ni za makusanyo. Hazina walifafanua kwa kamati kuwa serikali imeanzisha akaunti jumuifu ya hazina, yani TSA, ambayo itasaidia kuondoa changamoto ya kuwepo kwa akaunti nyingi. C. Hoja nyingine katika hili eneo ilikuhusu kiasi cha shilingi bilioni 189.99 kilichotolewa katika mfuko mkuu bila idhini ya CAG. Hazina wametoa ufafanuzi kwa kamati kwa kati ya kiasi cha shilingi bilioni 189.99 kilichohojiwa na mkaguzi, shilingi bilioni 171.5 zilikuwa ni marekebisho adjustments yaliyofanywa na Benki Kuu ndani ya mfuko mkuu wa serikali. Muamala mwingine wa shilingi bilioni 18.3 ni marekebisho yaliyofanyika ndani ya mfuko mkuu, na kiasi kilichosalia cha shilingi bilioni 0.25 ni fedha zilizorejeshwa kwenye taasisi za umma. Miamala hiyo miwili ya mwisho haikuwa imeambatanishwa kwa uhakiki hapo awali. D. Wakati wa uhakiki, mkaguzi alionyesha kuwa kuna tofauti kati ya kiasi cha shilingi bilioni 656.56 kati ya Exchequer Issue Warrant na Exchequer Release Report. Jambo hili lilijadiliwa kwa kina na kamati, ambapo sababu kubwa ya dosari hii lilitokana na mapungufu katika mifumo ya udhibiti wa ndani, yani poor internal control systems. E. Wakati wa uhakiki, CAG alibainisha kuwa kuna Exchequer Issues Warrants za kiasi cha shilingi bilioni 12.79 ambazo hazipo kwenye Exchequer Release Report, ambapo kwa mujibu wa Wizara ya Fedha na Mipango fedha hizi zilifutwa na kurejeshwa mfuko mkuu. Hata hivyo, mkaguzi hakuwa amepata sababu ya kujitosheleza kuwa ni kwa nini fedha hizi zilifutwa. Aidha, katika kiasi kilichofutwa, kiasi cha shilingi bilioni 3.45 hazikuwa na nyaraka za kuthibitisha kufutwa. Management ya Wizara ya Fedha ilitoa ufafanuzi kuwa kati ya Exchequer Release za shilingi bilioni 3.45 zilizokuwa zimesalia, Exchequer Release Warrant za shilingi bilioni 1.135 zilikuwa zimerejeshwa hadi kufikia tarehe 25 Januari 2019 na kubaki shilingi bilioni 2.315. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hitimisho hoja hii, ni muhimu Wizara ya Fedha na Mipango ikaangalia kwa makini suala la watumishi wa wizara na uwezo wao wa kufanya kazi. Maboresho ya mifumo ya udhibiti wa ndani, maboresho ya mifumo ya udhibiti wa ndani hayatafanikiwa iwapo suala la watumishi wenye uwezo halitapewa kipaumbele. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Fedha na Mipango imebeba dhamana kubwa na taswira ya nchi kuhusu utunzaji sahihi wa fedha za umma na matumizi yake. Hivyo haitakiwi wizara hii inyoshewe kidole kwa masuala yanayohusu uzingatiaji wa sheria na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kifungu 2.1 uwekezaji usiokuwa na tija uliofanywa na Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF katika manunuzi ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya ukaguzi maalum uliofanyika katika NSSF imebainisha udhaifu mkubwa katika suala la uwekezaji kwenye masuala ya ardhi katika miradi 7. Miradi hiyo ni mradi wa ujenzi wa hospitali ya Apollo Dar es Salaam. Mkataba wa mradi huu ulisainiwa tarehe 23 Septemba 2014 kati ya NSSF na Apollo Hospital Enterprises.
Hadi sasa mradi huo umetumia shilingi bilioni 4.19 kutoka NSSF. Hata hivyo, CAG alipotembelea mradi huo mapema mwezi Februari 2018 alikuta mradi umetelekezwa na makandarasi. B. Mradi wa ujenzi wa jengo la ubalozi na biashara Nairobi, Kenya. Katika mradi huu Wizara ya Mambo ya Nje inamiliki sehemu ya ardhi jijini Nairobi ambapo waliingia makubaliano na NSSF kujenga jengo la ubalozi na biashara. Katika mradi huu NSSF alitakiwa kutoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 77.4 na wizara ingechangia ardhi kuwa sehemu ya mtaji wake, yani land for equity. Hadi sasa jumla ya shilingi milioni 854.2 zimekwisha tolewa na NSSF katika utekelezaji wa mradi huo. Hadi kamati inakamilisha taarifa hii hakuna shughuli zozote zinazoendelea katika mradi huo. Namba C, mradi kuwazalisha umeme Mkuranga. Taarifa ya ukaguzi ilibainisha kuwa NSSF, TANESCO na TPDC waliingia makubaliano ya kuanzisha mradi wa kuzalishaji umeme kwa Mkuranga mkoa wa Pwani. Gharama za mradi zilikadiriwa kuwa dola za Marekani milioni 490. NSSF walinunua ekari 100 na kuchimba visima 100 vya maji katika eneo hilo. NSSF wametumia shilingi bilioni 3 katika mradi huo. Hata hivyo, ardhi iliyonunuliwa haijawahi kupimwa wala haina mipaka. Pia hapakufanyika upembuzi yakinifu kuonyesha faida za kiuchumi, yani economic viability za mradi huo. D. Mradi wa ujenzi wa nyumba katika eneo la Kiseke na Bugarika mkoani Mwanza. Mradi huu ulianza kutekelezwa mnamo mwaka 2008, yani miaka 11 iliyopita, ambapo NSSF walikubaliana na halmashauri ya jiji la Mwanza kununua viwanja 357 katika eneo la Bugarika na viwanja 299 katika eneo la Kiseke kwa gharama ya shilingi bilioni 1.89. Jumla ya shilingi bilioni 1.51 ambazo ni sawa na asilimia 80 ya gharama za mradi imekwisha lipwa. Ukaguzi umebaini kuwa NSSF hawajapewa viwanja vyote kwa mujibu wa mkataba. Aidha, baadhi ya wanavijiji wa eneo hilo hawakulipwa fidia, hivyo wameamua kuvamia eneo hilo na kusababisha hasara kwa NSSF. Mradi wa ujenzi wa nyumba katika ploti namba 249 Njiro, Arusha. Mnamo tarehe 4 Novemba 2010, NSSF aliingia mkataba wa manunuzi ya ardhi wa shilingi milioni 440 ili kujenga nyumba za kisasa 34 kwa gharama ya shilingi bilioni 14.7 kwa makubaliano kwamba asilimia 30 ya thamani ya ardhi italipwa wakati mchakato wa awali wa ununuzi wa ardhi na asilimia 70 iliyobaki italipwa baada ya kutolewa hati ya viwanja husika. Malipo ya awali ya shilingi milioni 132 yalifanyika mwezi Novemba 2010 na malipo ya mwisho shilingi milioni 308 yalifanyika tarehe 22 Machi, yani baada ya miezi kama minne tu hivi 2011, kinyume na makubaliano. Wakaguzi walipotembelea eneo hilo mwezi Januari 2018 walikuta eneo lote limevamiwa na wanakijiji. Pamoja na dosari hizo, wakaguzi hawakuweza kupata nyaraka za uhamisho wa ardhi hiyo kutoka kwa muuzaji kwenda NSSF. F. Mradi wa Mwandiga Transport Terminal. NSSF walipanga kutekeleza mradi wa kituo cha kimataifa cha usafiri katika eneo la Mwandiga, Kigoma lenye ukubwa wa ekari 28 kwa gharama za shilingi bilioni 33.3. Jumla ya ekari 28 za ardhi zimepatikana kwa gharama ya shilingi bilioni 1.85. Hivyo ekari moja ardhi Kigoma ilinunuliwa kwa wastani wa shilingi milioni 66. Hadi tunawasilisha taarifa hii hapa bungeni, hakuna shughuli yoyote inayoendelea katika eneo hilo. G. Manunuzi ya ardhi katika mikoa ya Pwani na Dar es Salaam kwa gharama shilingi bilioni 15.8. NSSF alitumia jumla ya shilingi bilioni 15.8 kununua ardhi plot 5 katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kwa gharama ya shilingi bilioni 15.8. Taarifa ya ukaguzi imebaini kuwa ardhi yote iliyonunuliwa Taarifa ya ukaguzi imebaini kuwa ardhi yote ilinunuliwa bila kufanyiwa kwa upembuzi wa kina na wala hapakuwa na idhini ya bodi. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati kwa miradi hiyo saba unaonyesha kwa jumla shilingi bilioni 27.1 ambazo ni mali za wanachama wa NSSF zipo hatarini kupotea. Pointi 214.
Kutorejeshwa kwa mikopo ya matrekta ya Suma JKT yenye thamani ya shilingi bilioni 40. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 30 Juni 2017, Suma JKT ilikuwa inadai madeni ya matrekta iliyokopesha yenye thamani ya shilingi bilioni 40 kwa watu mbalimbali ikiwepo, sikilizeni, ikiwepo viongozi wa serikali wa zamani na waliopo madarakani hadi sasa, na hao wengine bado wako madarakani hadi sasa. Kamati iliwasilisha kwa Mheshimiwa Spika orodha ya wadaiwa hao ili kurahisisha mchakato wa kulipwa kwa madeni hayo. Hadi sasa madeni hayo hayajalipwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.